Sana sana Mwenyezi Mungu mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Nimefarijika, nimefly target. Kuna mechi 4 hapa, lengo ni kupata point 12. Tumeanza na Mashujaa, tunakwenda kupiga na Tabora, tukitoka na Tabora kuna mechi na Azamu, afu tutakuja kumalizia na Geita Gold. Hizi zote tutakuwa bado tuko nje ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa tafu, nzito, kubwa sana. Ukija ukiangalia tumetoka umbali mrefu sana, kilomita 1400. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana kwa hichi tulichokipata. Mashujaa walipambana kwa jasho na damu, na laiti kama siku zote wangekuwa wanapambana kwa staili ambayo kama waliopambana wiki yote hii kuhamasishana na nini, na imani kabisa saizi wangekuwa wanaongoza ligi, lakini wamekutana na sisi Simba Sports, ni timu moja kubwa barani Afrika na Afrika kwa ujumla. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi ametusaidia, ametujalia, tumepata matokeo sahihi, na nampa pole tu mzee wangu kipenzi, mzee wa Kurasini veterani, mzee Tobias Andengenye. Najua ameumia, na nilikuja na nilimwambia nakuja kukufunga, na akasema pasi, akaniambia pasi milioni mimi unifungi, na uhakika najiamini kwa timu yangu ya Mashujaa. Natoka hapa simuoni mzee wangu Tobias Andengenye. Kwa kweli ndio nataka nimwambie kwamba ndio football na Simba ndio timu kubwa sana. Leo imeonyesha kabisa mnyama kamla shujaa. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi sana kakaangu wewe.
Pengine unaweza kujibu tambwe za mashabiki wa Mashujaa. Kubwa zaidi wanazungumza leo mmebebwa na refa. Pengine wewe una maoni gani kuhusiana na hizi kauli ambazo zinasambaa kwa mashabiki wa Mashujaa?
Mimi sina cha kuambia, wanaebebwa wenyewe wanamjua. Lakini basi tu wenyewe wanatapatapa. Anayebebwa kwenye ligi yetu wenyewe wanaona. Kuna goli lolote waliopata au labda mwamuzi aliwakatalia? Hawana goli lolote, hata la offside hawajapata.
Penalty wanasema.
Penalty tumeona kabisa jamaa amefanya makosa, ndio wale pale wameadhibiwa. Ndio mpira jinsi ulivyo. Yeye imeonyesha kwamba wao Mashujaa na sisi Simba Sports ni vitu viwili tofauti. Wakae waelewe kwamba Simba ni timu bora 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 bora. Sisi na wao ni vitu viwili tofauti. Wakubali kwamba ukubwa wa Simba utaendelea kuwa ukubwa wao, bado endelee kujipapatua papatua na wengine wengine, lakini level yetu hata wapo hata kidogo. Tulijua tu mtoto mdogo halali na hela na mtoto mdogo yake nepi, ndio haya yaliyotokea. Sisi ndio Simba Sports, tunajiamini, tunajiweza. Walitegemea waje kufufukia kwetu sisi Simba Sports. Hii ndio Simba kakangu. Napoambia watu kwamba Simba sio kuku na Simba nyati, mambo yenyewe ndio kama haya hapa. Yeye amewatokea na hawaamini macho yao. Wapo, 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 hawaamini kilichotokea. Tunajua tukucheza peke yao na Mashujaa. Hatukucheza peke yao na Mashujaa. Binamu zao, majirani zao, ndugu zao leo wametoka vichwa chini. Sisi ndio Simba Sports, tunajiamini kupita maelezo kakaangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, tusidharau miguu ya kuku kwa maana ndio inayobeba kitoweo.